OAU, alitoa Addis Ababa, Ethiopia, na alisema hivi: "There is no peace without justice, and there is no justice without freedom, and there is no freedom without equality." Yaani hakuna amani bila haki, na hakuna haki bila uhuru, na hakuna uhuru bila usawa. Hayati Nelson Mandela, rais wa Afrika Kusini, katika hotuba yake Umoja wa Mataifa mwaka 1998 alisema, na nukuu, "To deny people their human rights is to deny their humanity. To promote human rights is to respect the human dignity of the people." Yaani, kuwanyima watu haki zao za binadamu ni kukanusha ubinadamu wao. Kukuza haki za binadamu ni kuheshimu ubinadamu huu. Ningependa kuchukua nafasi hii kukuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa sisi watetezi wa haki za binadamu tuko tayari kuendeleza ushirikiano wa dhati na serikali na taasisi mbalimbali za kiserikali na za kiraia kuendeleza dhamana hii ya kikatiba ya haki za binadamu, kunufaisha wananchi wetu wote katika maisha yao ya kila siku na katika kazi zao za kuendeleza jamii yetu na kiuchumi na katika nyanja zote ambazo zinastahiki. Napenda nihitimishe kwa kushukuru tena Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, kwa kuchukua muda kuwa nasi na wageni wetu wote. Ushiriki wenu katika mkutano huu na katika ufunguzi wa mkutano huu ni uthibitisho kwa bado tuna nafasi kubwa ya kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuijenga sekta yetu hii ya haki za binadamu na kuimarisha zaidi, na vile vile taifa letu liwe taifa ambalo lina mshikamano, lililojikita kwenye misingi ya haki na maendeleo kwa wote. Kwa mara nyingine tena niwashukuru na kushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais na washukuru wageni wetu wote na kuchukua nafasi kuwakaribisha tena kwa moyo mkunjufu. Karibuni sana. Asante sana.
Jamani, makofi kwa mwenyekiti wa bodi.